Haya yameelezwa na washiriki wa kongamano la siku mbili lililoandaliwa na mwamvuli wa asasi za kiraia Zanzibar ANGOZA huko katika hoteli ya Zanzibar Beach Resort Mazizini mjini Unguja. Wamesema kongamano hilo lililojadili mada mbalimbali limewaibua mbinu za namna ya kujua haki zao kwa jumuiya wanazozianzisha ikiwemo ya taratibu za usajili.
Na hisi serikali sasa ama ANGOZA ikiwa ndio mwamvuli wetu asasi za kiraia, basi ina nafasi ya kuiendea mbio hii sera ya sheria ya asasi za kiraia. Lakini niseme tu hiyo sheria yenyewe mpaka sasa hivi kuna mvutano, kwa sababu tunatumia Society Act.
Zetu kwamba kuna viongozi wengi hawalijui hili. Kwa hiyo kwa kongamano hili pia tumepata kujua kwamba tunatakiwa tufanye usajili, kwa sababu tumeambiwa kwamba ikifika nini fulani kwamba utakuwa unalipia baada ya kupata ile huduma bure.
Mwenyekiti wa mwamvuli wa asasi za kiraia Zanzibar ANGOZA Bi Asha Aboud amesema kongamano hilo litaondoka na maazimio ambayo yataibua hisia ya kuweza kujipanga zaidi katika utendaji wa kazi kwenye miaka ijayo.
Nasema kwa wanaasasi, kila mtu atimize wajibu wake kwa kuangalia anahusika na goal gani aweze kulifanyia kazi. Kama mnavyofahamu kuwa tulikuwa tunasema malengo kwa maendeleo endelevu.
Akifunga kongamano hilo, katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Zanzibar ZATUC Khamis Mwinyi Mohamed amewataka viongozi wa mwamvuli wa asasi za kiraia kufanya kazi kwa kujenga demokrasia na utawala bora.
Napenda kutoa wito kwa viongozi wenzangu mliopo hapa kwamba kwanza, kuelewa malengo na majukumu ya taasisi zetu zilizotuleta hapa ili kuyatekeleza malengo ya wanachama au walengwa na wananchi, pamoja na kutekeleza matumaini ya wadau wengine pamoja na serikali katika jumuiya ambazo tunaziunda.
Kongamano hilo limewashirikisha watu kutoka katika jumuiya na taasisi mbalimbali za Unguja, Pemba na Dar es Salaam. Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.